Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe chaneli yetu, comment, like na bonyeza alama nyekundu ya kengele hapo chini. Asante.
Jumla ya makampuni ilikuwa tuwe makampuni 20, lakini tumefika makampuni 19. Na kati ya makampuni ya 19 tumetoka kwenye sekta za kilimo, elimu, madini, mafuta na gesi, utalii, ujenzi na afya. Yameweza kushiriki kwenye kongamano hili kutoka Tanzania. Katika ushiriki wetu tuliweza kuja na sampuli za bidhaa mbalimbali ili kuzitangaza na kupata fursa ya kibiashara kwenye soko la Urusi. Bidhaa hizo ni pamoja na korosho, mafuta ya alizeti, kahawa, rosella, viungo mbalimbali, spices tukimaanisha mchele, karanga, vanila, madini mbalimbali, zabibu na mvinyo. Katika bidhaa hizo kuna bidhaa ambazo zimependwa zaidi ikiwemo korosho. Mheshimiwa, korosho inahitajika nchini, lakini sasa tumefungua soko. Kahawa, viungo, spices, rosella, karanga, mchele na mafuta ya alizeti na zabibu. Kutokana na kuvutiwa na bidhaa hizo na shughuli mbalimbali kutoka Tanzania, baadhi ya makampuni yaliyoshiriki kongamano hili yamefanikiwa kufanya makubaliano ya ushirikiano na mengine yako kwenye maongezi ya uwekezaji katika maeneo mbalimbali ikiwemo ukaushaji wa matunda, uchimbaji na utafiti wa madini, mafuta na gesi, uanzishaji wa viwanda kwa niaba kwa ubia kwenye maeneo ya uchakataji na utengenezaji wa engineered wood product, ubia kwenye maeneo ya mitambo kwa ajili ya kilimo cha kisasa. Pia kuna baadhi ya makampuni ambazo zimesaini mikataba ya uwekezaji katika masuala ya uwekezaji baina ya wafanyabiashara wa Urusi na Tanzania. Jumla ya makampuni 10 kati ya makampuni hayo 19 yaliyoshiriki kongamano hili kutoka Tanzania yameweza kusaini mikataba ya ushirikiano wa kibiashara na makampuni 11.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe chaneli yetu, comment, like na bonyeza alama nyekundu ya kengele hapo chini. Asante.